Habari, hii ni Twiga Soft Agency Afya Tip. Ni channel ambayo inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na kitu cha tofauti kidogo. Leo tutaenda kupeana elimu kuhusiana na kitu kinachoitwa sleeping paralysis, au kwa Kiswahili watu wengi wanapenda kulijua kwa jina la jinamizi. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili kupata mafunzo haya, lakini kama ni mgeni nikuombe basi usisahau kubofya alama subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi panapojitokeza. Lakini pia kama ni mgeni au kama una maoni yoyote kuhusiana na chaneli yetu, kipi tuongelee mada inayokuja au swali lolote, unaweza kutuuliza basi kwenye comment section hapo ili tuende sawa. Karibu sana na tuanze mada yetu hii inayovutia. Bila kupoteza muda, ningependa tuweze kuongelea kuhusiana na mada hii. Kukabwa na jinamizi maana yake ni nini? Kukabwa na jinamizi katika ndoto kama tunavyoita ni kitendo ambacho kinawatokea watu wengi sana. Watu wengi hufikiri kwamba anayewakaba ni jini, lakini tendo hilo kitaalamu linajulikana kama mwili kupooza katika usingizi, ambako tunaita sleeping paralysis. Tendo hilo huwa linatokea katika muda wa sekunde 20, lakini wewe unahusika utahisi kama dakika 5 au dakika 10. Matukio haya ya kijinamizi yanatofautiana na hutokea wakati ukiwa nusu usingizi na nusu macho. Ukweli ni kwamba hayana madhara yoyote ile, ila yanakupa hofu kwa muda fulani. Unapokabwa unakuwa na fahamu nusu, unaweza kufungua macho na utahisi kupiga kelele, lakini watu hawakusikii. Mwili wako unakuwa hauwezi kufanya lolote na viungo vya mwili wako vinakuwa havifanyi kazi. Inapokutokea unakuwa hauwezi kunyanyua mguu wala mkono wala kichwa. Kwa ujumla unakuwa kama uliyepata ugonjwa wa kupooza. Hali hii ya kukabwa inapotokea, unaweza kumuona mtu anayetisha akiingia ndani chumbani kwako. Wengine wanamuona kama wametekwa nyara au kuchukuliwa, wengine wanahisi wanabakwa, wengine wanahisi kama wanapigwa au kukimbizwa na matukio mbalimbali ya kutisha. Sasa je, hali hii hutokeaje? Wakati unapolala kuna mabadiliko mengi yanatokea kwenye mwili wako. Mabadiliko hayo yanakuwa katika hatua mbili kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza tunaita non-rapid eye movement. Hii ndio hatua ya kwanza ya usingizi inayotokea katika dakika 90 za mwanzo za usingizi. Hapa misuli ya mwili inalegea kiasi. Baada ya hatua hii, misuli inabadilika kutoka katika hali ya kulegea kiasi na kubana, hali inayopelekea macho kucheza cheza japokuwa yamefumba. Hatua hii ndio kitaalamu inaitwa rapid eye movement stage.